Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunaendelea na urekebishaji wetu wa canopy kwa canopy ambazo zile zenye kurishai na hasa wakati wa kuezeka. Tutaelekezana kwenye upande wa fundi. Fundi, tunapokuwa tunaanza na hii shughuli ya kuitayarisha ili canopy yetu isiwe na kuweka maji, tunajenga tofali zetu huku juu juu ya canopy, mfumo kama huu mnavyouona huu. Hizi tofali mnavyoziona hizi ni tofali ambazo tumeziotesha katika eneo la canopy. Hili tofali mnaloliona hili ni tofauti na tofali la nyumba. Huku ndani kuna ukuta ambao umepigwa plasta na ndo ukuta wa nyumba, ambao ukuta huu mara nyingi unakuta mtu anapaka rangi ukumbi au chumbani, ukuta ambao ulokalia canopy inarishai kwa ndani, yale maeneo ya ndani yale unakuta nyumba mtu kishapiga rangi, lakini unakuta mvua ikinyesha rangi inaharibika ndani. Sasa mafundi wengi tunashindwa kuelewa jinsi vya kuitayarisha hii canopy huku juu. Huu ukuta huu unauacha kama ulivyo, we unajenga ukuta mwingine kwa juu yake huku kama mnavyoona hapa. Huu ukuta kwanza wa nyumba kubwa, huu ukuta wa tofali moja, ambapo maji yakishuka katika ile paa yakiwa yameshuka kwa spidi huu au riji chap yameshuka mpaka kudondokea chini, maeneo haya maji hawezi kutawanyika kwenda kwenye ukuta huu unaoonekana wa ndani, ambapo unaathirika sana na rishai za maji ambazo kwenye ukumbi unakuta nyumba inaharibika, kuta zake zinaharibika rangi. Hapa maji unakuwa umeyadhibiti, hawezi kutawanyika kwenda ukuta wa pili. Tutaoneshana kwa kila hatua tunavyoendelea. Hii ni amu tunaendelea nayo ya uwekaji wa canopy zetu na tunavyozitengeneza.